Walielekea mahakamani kusikiliza hukumu, hali wakijua fika hukumu ya kifungo cha mwezi mmoja gerezani iko kwenye mizani. Lakini Jaji Hellen Wasilwa akatoa uamuzi wa kuahirisha kifungo hicho kwa mara ya pili.
The sentence is further suspended, and don't take this court for granted thinking that suspension is cowardice. It is not. This court has wide powers, but it's also exercising these powers with mercy and justice. So don't take it for granted.
Washikadau wakitaka wapewe muda wa kujadiliana na madaktari kwa nia ya kutafuta suluhu.
I will try my level best, together with the leadership of Doctors Union, to find a solution.
I'll want to give these interventions a chance. A meeting will be convened under the leadership of the Secretary General of COTU, Mr. Francis Atwoli, can be co-chaired by the Kenya Human Rights Commission.
Hata hivyo, huenda ikawa kazi ngumu kwa wapatanishi hawa.
If there is any thought that doctors will go back to work, that's not a solution. In fact, doctors will not go back to work until that CBA is implemented.
Huku hayo yakijiri, wauguzi katika hospitali kuu ya Kenyatta leo waliandamana hadi makao makuu ya Wizara ya Afya wakilalamika kuhusu marupurupu yao yaliyoafikiwa na serikali mwezi Desemba mwaka uliopita.
Mambo mawili yamewaleta hapa. Chama chao wanataka wakuwe ndani na pia wanataka hiyo allowance ambayo imetolewa na serikali. Hakuna mambo mengi.
Waziri wa Afya Cleopas Mailu akiwarai warudi kazini na kuahidi kuwa suala hilo litatatuliwa wiki ijayo.
There's no way any institution can put an allowance in the payroll without a code. That code can only be given when SRC has written. I want you to appreciate that was on Tuesday. Today is Friday, correct?
Maandamano kama haya yamefanyika katika maeneo kadhaa nchini. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.